Ni aje wewe ambao unaitazama saa hii BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo nakuletea kijana mwingine mwenye talent kubwa na uwezo mkubwa ambao kiuhalisia ukimtazama unasema yes, ana kitu ndani yake. Na mimi Mr. Ma Promo, na unajua ninavyosupport vijana ambao wanachipukia na wana kitu ndani yao. Kwa anaitwa Chaz K, ni kati ya waimbaji wazuri sana wa Singeli, na kama unavyomuona muonekano wenyewe upo, ukimwona ukija unaweza kuhisi ni Harmonize fulani hivi.
Charles K.
Mambo ni aje?
Nyama sana. Eh bwana, nashukuru Mungu sana.
Mzima, lakini watu wangapi wanakuambia unafanana na Harmonize?
Mungu ni mwema sana. Ni wengi sana. Yaani mimi wananifananisha na watu wengi sana. Sijui mara Chino, mara Lavalava, ni hivyo yani. Ya kutokana na muonekano wangu lakini ya nashukuru Mungu.
Umeshajiweka tayari kabisa. Imekuchukua muda gani kutengeneza huo muonekano ambao uko nao?
Fanya kazi maana unajua tena ukitaka ustawi unatakiwa utulize sana kichwa. Ustawi una mambo mengi. Kwa hiyo nimechukua muda mrefu so ya
Mpaka hapo unajiona kabisa, unaona so
najiona leo kumbe Charles nimeshajipata. Basi mnyama sana.
kuna wakati unapita mtaani unaona watu wanasema msanii yule, msanii yule, kwa sababu ya namna ulivyojiweka.
Ya muonekano. Na so hiyo kidogo na kitu hicho, yani kipita tu barabarani watu wanashangaa. Unajua ile. Afu mimi mwenyewe nilikuwa kipindi hicho sijajua. So mida inaenda najua kumbe mimi na kitu. Ya kwa hiyo
Yaani wewe mwenyewe ukaanza kujitambua kwamba kama watu wana
kumbe wanani appreciate hivi. Kumbe mimi na kitu kikubwa. Kwa hiyo hapo nikazidi kukaza, so Mungu ni mwema.
kabisa. Nataka uniambie, mlishawahi kukutana na Harmonize, na kama ulishakutana naye alikuambiaje na vitu kama hivyo?
Harmonize tulikutana lakini so alikuwa lazy sana. Yani kusalimiana tu ile akachekeana basi tukaishia hivyo. Ya
Lakini ulitamani upate muda uongee naye
nipate nitamani kitu kama hicho, ila sasa kutokana na mimi najitafuta nikasema sio vibaya, ngoja nijitafute, tunavyozidi kusonga nadhani wataniona.
au sio?
Wataona kipaji, wataona
Kubwa sana. Kuna mtu anakutazama saa hii ndo anakuona BinaTV, anataka kujua una kazi ngapi mpaka sasa hivi, au labda una project mpya na vitu kama hivyo
ya. Kuna kazi tumeiachia hapo inaitwa Tunajimwaga. Au sio bwana, nashukuru. Naomba sana Watanzania waangalie hapo YouTube hapo, andike Charles K hapo, Tunajimwaga, wataona kazi, sio masiala.
kabisa. Mapokeo yamekuwa mazuri sana. Kwako wewe ulitegemea kuwa utapata matokeo makubwa kwa namna hii?
Ya kutokana nimeaso sana kwenye game la bongo nalijua. Kwa hiyo stage unavyozidi kwenda unajua kabisa hii inastahili. Ya kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo wewe kushangaa uliona kabisa ni juhudi zangu
Ni juhudi zangu hizi, matunda yangu. So na Mungu amenijalia kama hivi basi nasonga.
kabisa.
Ya.
Sasa hivi umekuwa star kiasi kwamba mpaka media zimeanza kukutafuta nikiwemo na mimi BinaTV.
Kabisa kabisa. Na mimi nashukuru.
Hii kwako inazungumza nini?
Inanipa furaha, inanipa faraja. So kwa sababu nilikotokea nimeaso mpaka hapa nilipofikia kweli napata faraja. Ya.
Kitu ambacho kimenifurahisha, kuna vijana ambao pia naona kama mko nao. Nataka nijue hii ni nini? Ni crew, ni management, ni label au ni nini?
Hii ni lebo ya Inawezekana Music. Lebo Inawezekana Music.
Inaitwa kwa nini jina hili?
Inawezekana Music. Kwa sababu nataka kuna watu walifikiria tu kwamba watashindwa, lakini sisi tunataka tuzirishe umma kwamba Mungu akijalia wakati wetu kama umefika, yani waone kwamba Inawezekana Music kweli wanafanya.
Kabisa. Inawezekana Music iko na watu wangapi, iko na vijana wangapi, na kwa majina pia kuwapa shout out kwa sababu ni watu ambao mmeungana vijana kuhakikisha kwamba mnatimiza ndoto zenu.
Ya tuko crew, tuko wengi, ila sema siwezi nikataja wote, ila wachache tu, na mimi sio mwongeaji sana wa Inawezekana, japokuwa ni sio wachache. Kuna Kitoi, kuna Skanda, huyo mzee wa vichupa huyo. Umeona bwana. Alafu kuna mzee, unajua safari ikosi mzee. Tuna mzee wetu anaitwa Chixivalo.
Au nadhani wanawakilisha timu. Nataka uniambie wazo lilikujaje la kutengeneza timu?
Kwa sababu unajua ukiwa kwanza unawapa ajira watu wengine. Kwamba mimi najua mimi nafanya, alafu kuna watu wanatabika sana mtaani bro. Kwa hiyo nikafikiria kama inawezekana music lazima nifanye hichi kitu. Ya ili nipate kuwakomboa wale wanaotabika, wanaotamani waione kesho iliyo bora.
Ndio ilikuja wazo
Ya. Ndio ikaja hivyo ya.
safi sana, jambo kubwa sana. Na sasa hivi wewe ni kati ya wasanii ambao mnakuja kwenye Singeli vizuri, tutegemee kolabo ama ni wewe tu kwanza? Kuna wasanii ambao wazuri wanafanya Meja Kunta, kuna kina Dulla Makabila, kuna wengi wengi wakina D-Voice kutoka WCB pale. Tutegemee kukuona Chaz K akiwa kwenye kolabo kati ya kwenye hao watu
Ya kwanza namshukuru Mungu tushafanya, ila nyimbo ipo nyuma hapa anzia, ila tushafanya collaboration na msanii mkubwa, ngoma kubwa.
na msanii
Yaani nikisema kubwa wenyewe watakuja kuona, kwa sababu inawezekana sasa hatujaja kubabaisha au kutisha watu, ila tumekuja kufanya ya kuonyesha ya kaya kwa mkao kula, inawezekana music, kuna madansa pale tunaye kina Momo, kina Dalila kule wapo, yani watu kibao, kwa sababu inawezekana music ni ya watu.
kabisa. Kwa mashabiki mjiandae.
Kwa hiyo tunaomba sana support, na bila nyinyi watu inawezekana music haitakuwepo. Kwa hiyo wadau,
Inawezekana music inawezekana ndo recording label ya Singeli ya kwanza kama sikosei, au zipo?
hamna, ni wa kwanza yeye.
Wewe ni kwa hiyo hapo namweka Konde Gang, kija WCB, King Music inakaa tisha sana.
Inawezekana music. Ya. Na nafikiria itakuwa kubwa sana kwa sababu wale watu waliokuwa ndani inawezekana music ni vichwa sana, afu wana hasira.
We wanajua kinoma.
Ya na ile game ile. Ya wanajua wanachokifanya.
Tumeongea sana, kuna mtu anakusikiliza anasema huyu Chaz K ana nini? Mbona mapromo kama anatuchelewesha hivi? Tuwape kidogo kionjo ili waone kabisa haswa kwenye hii track ambayo tunaipromote kwa sasa hivi. Tuimbie kidogo.
Okay. Nikinywa nusu uwanja, kwanza tunapiga moja. Ndio kuna tunajimwaga. Tunajimwaga, tunajimwaga, tunajimwaga mwaga. Na warembo wa Tandale wanasugua na gaga. Tunajimwaga, tunajimwaga, tunajimwaga mwaga. Na warembo wa Mbagala wanasugua na gaga. Susa, sugua. Shikilia ukuta ili pati la leo leo. La leo, wala leo leo. La leo wanangu nyukeni pamba tukutane viwanja. Watu wameulamba. Tukutane viwanja. Oya palila mpo mpo mpola. Kama hujui kucheza wenzako atakuchora. Oya we mbona unadolola? Kama hujui kucheza kama vipi kama atachura. Oya DJ acha sifa. Hiyo midundo utachana spika. Unavyotupagawisha kina dada unavyoyakatisha, twende katika katika kata katika kibao kata. Nimekoma kukata kata kukata kata miti ya kata.
Hiyo inaitwa kata kata, utajua mwenyewe.
Ya hapo ya.
Hiyo ndio nini?
Tunajimwaga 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 mwaga.
Hiyo ni ukiona ni namna ni track fulani hivi imechangamka sana.
Ya ngoma kubwa sana.
Kama kuna ni kama ukiangalia kuna kama mapiano ndani hivyo.
Yani kitu kikubwa sana, na sitaki kuambia sana, lakini waingie hapo wa search YouTube. So wacheki pale, andike Chaz K.
Kuna
Ya tunajimwaga, andike pale tunajimwaga. Platform mbalimbali Tanzania, platform zote. Boomplay, sijui utataka sijui Audiomack, ya inapatikana ya.
na nadhani tumefanya short and clear kwamba kila kitu kimeeleweka. Tumalize na hili. Chaz K sasa hivi mipango ni mingi. Lakini pia sasa hivi unaona wakina Diamond wanafanya show Afro Nation kule. Tutegemee wewe kuipeleka Singeli International.
Ndo mawazo yanawezekana music. Na ndo maana hata jina peke yake linajitosheleza, inawezekana music. So muziki wetu sisi tunataka tufanye international. So muziki loko loko. So kwa sababu muziki ni maana umeshikiliwa na watu. Kwa hiyo sisi yani watu wale ya chini kutafuta yani kupenya. Kuna watu wanaweza bro, lakini inakuwa ngumu afu wapo mtaani. Kwa hiyo sisi tumekuja kama inawezekana music kuja kukomboa vizazi hivyo ya. Kwa hiyo tutakuwa lebo kubwa sana inawezekana. Kwa hiyo hiyo nasema inahitaji support Tanzania, wadau ya, na naamini kwa uwezo wa Mungu. So
Mtajie wasanii wako pendwa watano kwa wa Singeli ambao unasema hawa ni wasanii wangu pendwa wa Singeli, tumalize.
tano.
Au tuanzie tano tunapanda haya. Watano.
So tuna mzee wangu pale Msaga Sumu.
Wa pili.
Ya kuna Msaga ya wanne.
Mimi ni wa
So sio na wengi, kuna Balaa, kuna Dogo Elisha, yani ni wengi afu so
tatu huyo.
Wa kwanza wewe ambao unaona kwenye Singeli anashikilia namba moja.
So Meja naona anaweza sana. So kwa sababu ukiangalia, lakini sio kama wengine hawawezi. Kila mmoja anafanya kwa nafasi yake aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. So lakini kuna karama anakupa. So wote wote wanafanya. Yaani na hata ambao sijawataja wasije akasema ah, inawezekana ile, wote yani wanaweza kwa sababu kinachotakiwa hasa, na kila mmoja amepewa na Mungu kitu chake. Chaz K haitawezekana nikafanana na mtu mwingine. Hivyo yani.
Kabisa. Tumalize hivi. Kwa kumalizia, kuna mtu anataka kukusupport kwenye social media zako anakupataje?
Andike tu Chaz K underscore TZ.
Instagram hapo.
Instagram, akienda TikTok, akienda Facebook, yani kote. Yaandike tu Chaz K underscore TZ. TZ ya.
Jambo kubwa, neno kwa wale vijana ambao wako mtaani, wana talent na nini wamekata tamaa, unawaambia nini?
Nachoambia kwamba maisha ni safari ndefu, na unachokifikiria wewe saizi kukifanya usitegemee kama matunda unaweza kupata sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa kukaza, na naamini kwa wakati wa Mungu ukifika basi utaonekana. Ya.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ya, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ya.
Mimi nikushukuru sana Chaz K.
Oh, nashukuru sana, wasikose kuangalia hapo, kucheki, au sio bwana? Waandike tu Chaz K underscore TZ.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.